Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ limetajwa kuwa kielelezo kikubwa cha kuendeleza sanaa na utamaduni nchini, na kwamba uamuzi wa jeshi hilo wa kuanzisha mashindano ya ngoma za asili na muziki wa dansi ni sehemu ya jeshi hilo za kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha taifa halipotezi tamaduni zake. Mwanahabari wetu George Marato anayo taarifa kamili.
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma ametoa kauli hiyo wakati akizindua mashindano ya mkuu wa majeshi nchini yanayohusisha ngoma za asili na vikundi vya muziki wa dansi kutoka katika kamandi mbalimbali za Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania.
Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwenye matukio mbalimbali amekuwa akituelekeza, akitusisitiza na kutupa miongozo kuhusiana na umuhimu wa utamaduni wetu. Nimshukuru pia Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob Mkunda kwa kuhakikisha jambo hili linatokea. Hili ni wazo zuri, na kusema ukweli, kama kuna watu ambao walipaswa na ambao likifanyika kutoka kwao linaleta maana zaidi, basi ni jeshi letu, hasa ukizingatia ya kwamba katika siku za karibuni tumekuwa tukionekana kwamba tunapoteza mwelekeo, na mimi binafsi naamini ya kwamba inatokana na kusahau tulipotoka, kusahau utamaduni wetu.
Mtolee kitambaa pembeni, kina leso pembeni.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana CDF kwa kuamua kufanya mashindano haya. Mshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye sisi kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo mimi na Mheshimiwa Damas Ndumbaro tunaisimamia, ameonyesha nia ya wazi kabisa ya kuhakikisha tunafanikiwa kwenye sekta ambazo ametupa kuzisimamia. Hili linathibitishwa na kupanda kwa bajeti yetu ya wizara kwa asilimia 805 kutoka bilioni 35 mpaka bilioni 285 kwa mwaka huu. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amekuwa akihudhuria matamasha mbalimbali ya kitamaduni sehemu mbalimbali nchini. Mfano, tarehe 22 Januari 2022 alihudhuria tamasha la utamaduni lililoandaliwa na machifu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tarehe 13 Juni 2023 alihudhuria tamasha la utamaduni la Ulago lililofanyika jijini Mwanza, na tarehe 20 Julai alikutana na machifu wote mwaka huu, alikutana na machifu wote Ikulu ya Chamwino Dodoma. Katika matukio yote haya, Amiri Jeshi Mkuu amekuwa akisisitiza Watanzania wote bila kujali kabila, dini, kada au jinsia kulinda na kuenzi utamaduni wetu. Hili amekuwa akilifanya kwa sauti kubwa iliyokozwa na mara kwa mara, kama ambavyo Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, taifa lisilo na utamaduni ni taifa lililokufa. Na pia utamaduni ni roho ya taifa. Lazima tuwe na utamaduni wa taifa letu ambao ni kiini cha utu wetu, na lazima tuukinge dhidi ya maadui wote wa ndani na nje.
Mheshimiwa Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ameendelea kumpongeza mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda kwa kuandaa mashindano hayo ambayo amesema ataongeza msisimko katika kukuza sanaa utamaduni hapa nchini.
Ili la kufanya haya kwamba ni mashindano na sio maonyesho peke yake linaleta msisimko zaidi wa tukio hili ambalo mkuu wa majeshi amekuja nalo kama wazo. Unajua, kwenye maonyesho kila mtu anakuja anaonyesha kile alichoandaa bila kuwa na wasiwasi wowote na akaenda zake. Lakini mashindano unapaswa kuonyesha kile ambacho umekiandaa, lakini katika kiwango ambacho wenzako ambao nao wanakuja kuonyesha kile walichokiandaa utawazidi na wewe utaibuka mshindi. Kwa hiyo hili limeongeza msisimko sana na nawapongeza sana kwa kuwa na wazo hili.
Wakati ndio huo ambao sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunashuhudia mageuzi makubwa kuitoa sanaa sio kama burudani tu, kuifanya sanaa kama ajira, sanaa kama biashara, sanaa kama uchumi. Lakini wakati ndio huo ambao tunashuhudia wote Siasa za Tanzania zimekuwa rafiki kwa sanaa zetu. Kuna utashi wa kisiasa ukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wale ambao wanataka kuwekeza katika sanaa, wakati ndio huu. Kwa usimamizi wa viongozi wetu wa wizara, tumeendelea kuleta mageuzi makubwa ndani ya Baraza la Sanaa la Taifa. Zamani BASATA isikika tu kwamba ni baraza la kufungia wasanii. Tumeshatoka huko. Ni baraza la kuwaelekeza wasanii, ni baraza la kufanya kazi, kuibua vipaji mbalimbali. Na sisi tulipopata taarifa kuna mashindano haya, tulikuja mara moja na tuliweza kushirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika vizuri. Na hii ndio langu la mwisho la kumpongeza mkuu wa majeshi kukubali kuanzisha mashindano haya ambayo tunaamini kama Baraza la Sanaa Taifa kitakuwa ni chuo cha wasanii wengi kuja kujifunza hapa, kutakuwa ni chuo cha waandaaji wa mashindano mbalimbali ya sanaa kuja kujifunza hapa, kwa sababu tunajua jeshini mambo yao yamenyooka.
Hata hivyo, akizungumza kwa niaba ya mkuu wa majeshi, mkuu wa utumishi jeshini Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti, pamoja na kuwapongeza wadau, amesema jeshi hilo lipo tayari kushirikiana na wizara ya kisekta katika kukuza tamaduni, sanaa na michezo ili kutoa ajira kwa vijana.
Kwa niaba ya mkuu wa majeshi kuwashukuru wote waliofanikisha sherehe hizi au shughuli hii tunakwenda kuianza leo. La pili, mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu siku zote jeshini utamaduni, sanaa, michezo imekuwa sehemu ya maisha yetu, lakini mkuu wa majeshi ameamua kuja na wazo hili akitaka kutoa mchango wa jeshi katika kupanua swala hili la utamaduni katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama alivyosema mwenyekiti wa mashindano haya, ni kwa mara ya kwanza tunaanza mashindano, kwa hiyo imekuwepo miaka yote, ni kwa maana ya kushindana ndani ya vikundi mbalimbali vya jeshi la wananchi wa Tanzania kwa mara ya kwanza ni mwaka huu, na ni katika maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Taarifa imetolewa kwa upana wake, mpango uliopo ya kwenda mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, rai yangu kwa niaba ya mkuu wa majeshi, kwa jeshi liko tayari kushirikiana na wizara hii ya dhamana husika kwa ajili ya kukuza tamaduni, kukuza sanaa, kukuza michezo. Tukishikamana kwa pamoja, utamaduni, sanaa na michezo pia ni ajira. Nchi hii inaweza kutengeneza kipato kikubwa kupitia platform hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo.
Naye mwenyekiti wa kamati ya mashindano hayo ya mkuu wa majeshi Meja Jenerali Mbaraka Mkeremi amesema mashindano hayo yatahusisha vikundi 9 vya ngoma za asili na bendi 10 za mziki wa dansi. Yanafanyika Msasani Kilabu wilayani Kinondoni. Yatahitimishwa Agosti 30 mwaka huu kwa washindi kupewa zawadi mbalimbali.
Leo hii Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linakwenda kuandika historia mpya kwa kuzindua mashindano haya ya kwanza na ya kihistoria yatakayokuwa yanajulikana kama mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi, yaani kwa Kiingereza CDF Cultural Competition, ambayo kwa mwaka huu 2024 yanafanyika sambamba na shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Bila shaka wewe Mheshimiwa Waziri na waalikwa wote, leo hii mnaingia kwenye historia ya jeshi letu kwa kushiriki uzinduzi huu wa kwanza wa mashindano haya adhimu. Imani na malengo yetu ni kuwa mashindano haya yatakuwa endelevu, yatafanyika kila mwaka na yatakuwa yanakuwa kila uchao. Lengo ni kuyafanya yawe mashindano bora kabisa ya utamaduni na sanaa kitaifa na kimataifa.
Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Msasani wilayani Kinondoni, mimi ni George Marato wa GMTV.